Juzi baada ya kuachia albamu yake, au sio? Amesema kwamba wasanii kutoka Tanzania mara nyingi wakiendaga kule hakuna msanii yoyote
Ni yeye, sisi tutamuonesha clip na risiti na kwamba eti hakuna msanii alishai kujaza kupata watu 1000 Marekani.
watu 1000.
Ni yeye ndo hajapata. Sisi tutamuonesha show ya Rayvanny alokwenda Marekani akajaza.
Alikuwa mwenyewe
Sikia nikwambie kitu kimoja, hata yeye hakukatazwa kwenda na watu. Umeelewa vizuri? Hakukatazwa kwenda na watu. Unapokuwa show inatangaza Diamond Platnumz, alafu kuna watu wanakuja kwa ajili ya kusupport chini, kusindikiza. That is, hiyo ina ubaya gani? Anakuwa show inakuwa ni ya nani? Show inakuwa ni ya nani? Nijibu.
ya Rayvanny.
Sasa au kama ni Diamond inakuwa ni Diamond. Sasa yeye kwani kuna mtu alimkataza kwamba asishirikishe wasanii wa pale Marekani? Angeweza kuwalipa. Unajua Marekani ni USD.
Okay, Baba Levo, hivi karibuni tuliona kuna ligi ya maneno kati ya SHILOLE na ALIKIBA, na ulikuja baada ya SHILOLE kupost kwenye Instagram, ulicomment pale ukasema kwamba mara nyingi ulikuwa unamshauri sana SHILOLE kwamba huyu kijana ana kiburi. Ni kweli ulikuwa unamshauri SHILOLE kwamba ALIKIBA ana kiburi?
Nimeshamwambia SHILOLE aache kierere. Aache kierere, ajiposition. Ajiposition kwa sababu yeye kuna baadhi ya vitu ambavyo anakuja kufanya baadaye vinakuja kumletea matatizo. Anatakiwa ajiposition, atafute engo yake, asimame. Au sio bana? Kingine leo yenyewe nimetoka kumwambia apromote nyimbo zake SHILOLE. Vinginevyo tutaacha kumwandikia. Huwezi kuwa unamwandikia mtu ngoma anapromote siku tatu anaacha. Unaandika tena anapromote siku tatu unaacha. Sasa hatuwezi, kwa sababu tunafanya kazi pamoja, kwamba tunafanya naye kazi kama ndugu, lakini tunahitaji kuona kile tulichowekeza asoma na akili na uwezo viweze kusonga mbali, vimsaidie na yeye pia. Sababu
Kilele gani ambacho unakizungumzia? Kwa sababu anasema alialikwa, lakini
kielele cha kujifanya kila mwaliko unaenda. Kuna mialiko mingine ni danger, wanakuwa wamekutega, usiende. Mwaliko mwingine usiende. That is kwa sababu amekuwa akifanya kazi na watu wengi na baadaye anakuja kulialia.
Sasa
Umeona bana?
comment yako tuizungumzie, ni kweli ALIKIBA ana kiburi?
Mimi kwa kusema kweli, Ali mfumo wake anaokwenda nao ni mimi nasema sio kiburi zaidi, ni kiburi nunda. Kimepitiliza.
Lakini ulionekana naye airport kipindi mnaenda Nandy Festival na nini, we have fun na nini.
Yes, tunapokuwa tunafanya kazi kwa pamoja, tunaunganisha nguvu za pamoja, tunafanya kazi kwa ajili ya kujipatia kipato kama vijana. Umeona bana? Ikifika sehemu ya kutoa comment, ninatoa comment. Kila mtu atatoa comment yake. Yeye atasema Baba Levo wewe ni mnafiki, au sio? Na mimi nitasema na wewe una kiburi. Kwa hiyo chuma kala chuma. Na mshauri ALIKIBA kama yuko tayari.
Unamshauri nini sasa ALIKIBA?
Yuko tayari. Lianzishwe pambano, shindano kati yake yeye na Diamond Platnumz. Au sio bwana? Waandishi wa habari mpo, twende tukatembee mikoani, wakaoneshane nani mwenye uwezo. Si unajua anasema naye ni king. Au sio? Sisi upande wetu tunaamini kama Diamond Platnumz ndio msanii namba 1 East Africa.
No king, sio?
Au sio bwana? Ndio namba 1.
So king.
Sio mambo ya ukingi, si unini hayo mimi sijui.
Kwani King Baba Levo anapewa na nani? King anapewa na mashabiki.
Una uhakika gani ni shabiki gani aliyempa uking?
Sawa, mimi nanukuu.
Nakuuliza swali, ni shabiki gani aliyempa uking?
Sasa
King unajiita mwenyewe, kwani hata unajiita mwenyewe?
King Baba Levo
Unajiita mwenyewe, mambo yanakwenda.
Baba Levo, ila la mwisho juzi
Mtanikatia cheni, mtanikatia cheni.
uliposti ukionyesha plot yako ya Kigamboni ile,
haina so fake.
Yeah.
na Baba Levo tuna imani haujajenga mpaka sasa hivi, si ndio?
Una uhakika gani?
Una mpango gani na kiwanja cha Kigamboni? Sio kwamba umekupa afu mwisho wa siku utakiweka bondi ukacheze kamari.
Mimi niseme wazi tu kwamba viwanja nilivyo navyo ni vingi, sio kiwanja kimoja. Mimi nina viwanja zaidi ya 18. Sasa hivi tunawekeza kwenye ardhi. Nina mashamba na nina viwanja. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anapiga porojo porojo, apige porojo porojo. Mimi mali zangu ni za kwangu na pamoja na watoto wangu. Umeona bana? Alafu mimi nikitafuta fedha, matumizi ya hela zangu sipangwi na mtu yoyote, natumia vile ambavyo mimi nimezitafuta, najua namna kuzitumia. Au sio bana? Mtu yoyote anaongea ongea, kumemsikia H Baba anasema oh, kile kiwanja Baba Levo amepewa. Mimi Kigamboni hapo hapo nina viwanja vinne.
Alafu nasikia bei yake 12,000,000.
Nina viwanja vinne. Au sio bana? Viko vinne. Na kesho kutwa tunaenda kuchukua kiwanja kingine Kigamboni hapo hapo, beach plot.
Una mpango wa kujenga nyumba aina gani?
Na ni hekalu. Ni hekalu kwa kweli. Kwa swala la nyumba ni hekalu. Kwa sasa H Baba yeye anaongea sana. Mkimkutana H Baba muulizeni unakaa wapi? Akishindwa kuwajibu njooni niwaambieni mimi. Anakaa guest.
Wapi Magomeni, Magomeni, Magomeni.
Magomeni ile. Umeona bana? Gari alikuwa anaendesha ya mwanamke. Umeona bana?
Sasa hivi amenunua Prado.
Ya binti. Mimi niwaambie ni kwa wakati hawa watu wanaongea, mwe mnawauliza anapumzika wapi, anapoweka ubavu wake. Unamhoji mtu povu linamtoka, hujui anaenda kupumzika. Unapumzika wapi? Ndio swali linatakiwa liwe hivyo. Yeah, all in all, mimi ni waambie tu wazi kwa this time tunafanya kazi, naamini maneno haya yanakuja yanaelekezwa sana kwa Diamond, ni kutaka kuomba po. Mimi nashukuru Mungu, tumekuja hapa kwa ajili ya kumsupport kijana mwenzetu ambaye amezindua kiatu chake kipya. So kama wanajamii wanasemaga oh, ushirikiano, ushirikiano ndo kama hivi. Fanya kitu kizuri, tunakuja tunakusupport ili kumpa nguvu zaidi ya kuweza kufanya vitu vingine vikubwa. Yes.
Okay, kibongobongo viatu kama hivi ni adimu sana. Mara ya kwanza Suti Bega alivyokucheki ulichukuliaje kuhusiana na kiatu chake ambacho pia amekileta?
Kwanza aliniita nije kuona, kwa hiyo nilikuja nikaona ni kiatu ambacho kiko kwenye quality ya level ya juu kabisa. Kwa hiyo nikasema kwenye hichi nitashiriki. Unajua mimi mara nyingi sasa hivi nimekuwa sishiriki kwenye baadhi ya vitu ambavyo viko level ya chini, kwa sababu unakuwa unashiriki kuwadanganya Watanzania, kwa sababu unakuwa unashiriki kwenye uhalifu. Kwa hiyo this time sishiriki kwenye baadhi ya vitu kama hivyo, lakini hii nimeona iko sawa, that why tumekuja kumsupport. Yeah.
Baba Levo sio mtu fulani wa kuvaa viatu kwa vya namna hii. Tutegemee Baba Levo tutamwona amevaa viatu kwa vya namna hii.
Yes, kwa sometime unavaa sometime show za Mlimani City wapi wapi. Huwezi kwenda na ma-t-shirt sehemu uko peke yako na ma-t-shirt yako, no. So kuna muda unavaa vitu kama hivyo, kuna zile sehemu ambazo ni kuna ambassador soon hapa na sign ambassador nyingine na kuwa balozi wa kampuni nyingine ambayo yenyewe inahitaji muonekano mwingine kabisa. So viatu kama hivi vya Suit Bega ambavyo angalia gharama yake ya chini kabisa, bei ya chini 250,000. Mwana bana, ndo level zetu sisi this time. Yes.
Okay, Suti Bega amesema ni familia kabisa. Lakini Baba Levo mimi nimewahi kukuona mara moja tu umevaa suti na suti yenyewe ni ya pink. I think hii suti nadhani itakuwa ni maarufu sana. Una suti zingine kwa Suti Bega hapa?
Mimi nina suti nyingi, nina suti kama zisizopungua karibia 16. So labda kwa sababu pink inang'aa sana.
Hapana Baba Levo.
Nakwambia ukweli.
Sijui kuziona lakini
Haya. Siku ya Cheka Tu nilivaa suti ya rangi gani? Siku ya Cheka Tu Comedy Search nilivaa suti ya rangi gani?
ya pink.
Jamani, nilivaa pink. Nilivaa blue. Ndugu yangu. Umekuwa muhuni tu kunipakazia vitu, lakini all in all, sio utamaduni wangu mimi kuvaa suti. Kwa sababu nilikuwa navaa suti wakati nikiwa diwani, kwenda kwenye vikao na vitu kama hivyo. Lakini this time kwa sababu tayari tunaye mtu ambaye ana uwezo wa kutuvalisha na tukamtangazia suti zake, so it's good. Ni nafasi pia kwake Suti Bega kama mwanafamilia kutumia sisi ambao tayari tuko kwenye nafasi, kwa sababu tuko kwenye nafasi kuliko wengine. Bora. Kuna maambasada wengine wana followers 50,000, wengine
Kina nani hao?
wameshakwisha. Mmoja wako ana followers wangapi? 50,000. Sasa utatoboaje?
Ya, account yake imekuwa disable ile lakini.
Mimi sijui kama waliwatukana Insta watakuacha. Inabidi uende nao vizuri. So all in all, I'm happy for that. Yes.